Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, ndugu yenu Abu Hasanat akiwa ndani ya ofisi ya Tiba Qur'ani na Sunna, ofisi ya Tiba Qur'ani na Sunna, ofisi ya Kauthar, ikiwa mbele yangu hapa kuna baadhi ya dawa aina tatu ambazo nataka kuzi summarize, yaani kuzieleza kwa ndugu mtazamaji ambaye kwamba amesibiwa na baadhi ya matatizo mbalimbali, baadhi ya matatizo mbalimbali. Sasa hakuna haja tena ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa ofisi ya Tiba Qur'an na Sunna iko hapa katika barabara ya Shell Beach, mtaa wa New York Likoni, na ofisi hii sasa hivi takriban iko na miaka kama 7 hapa, lakini huko nyuma tulikuwa na ofisi nyingine ambayo ikifahamika kama Tasnim Ruqya Center, baadaye kuja kubadili kutoka kwenye Tasnim hadi kwenye Kauthar Ruqya Shar'iyya, kutokamana na ahwali mbalimbali na kukua kwa ofisi. Kwa insha Allahu taala, wale wanaofuatilia channel hii ya Kauthar TV ambapo ni mtandao wa kimataifa wa ndugu Abu Hasanat na ndugu zake Abu Shuraim na mwingine Arafat Abdullah na mwingine akiwa ni Nurdin, Boss Nurdin. Wote hawa ni wana harakati wa tiba ambao kwamba wako mbioni kuhakikisha kwamba wanaeneza dawa ya sunna, wanaeneza tiba ya sunna na kufuta na kuondoa katika tetesi zote ambazo kwamba ni katika shirki. Mfano wake, ili tusiongee maneno ambayo labda mtahisi kwamba mbona hatuoni kitu. Na kwanza kabla nizungumzie dawa hizi, kuna haya madude haya, kuna haya mashakili hapa tuko na hii nafikiri mnaiona hii pete hii. Hii pete ni ya mmoja kati ya watu ambao kwamba waliweza kufika hapa wakiwa na matatizo yao mbalimbali, lakini kwanza tukamuita kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tukamsomea ahadithi za Mtume alayhi salatu wassalam, akaelewa kwa udhahiri wake, bali nahnu nahkum bidhahir, sisi tunamhukumu mtu kwa udhahiri wake na uwazi wake, wallahu yatawalla sarairu, lakini Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba anatawali mambo ya siri. Kwa hivyo mapete haya, hii ni 2 in 1 na hii nyingine iko peke yake. Pete hizi zilikuwa na watu wamevaa na walipewa na watu wanaojiita kwamba ni waalimu au ni matabibu, lakini tukawafahamisha kwamba atakayekufa na vitu hivi hawezi kufaulu milele mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na tukasoma ahadithi mbalimbali na tukasoma na ayat mbalimbali za Qur'ani. Kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakaweza kuamua kuviacha vitu hivi na kuweza kuamua kwamba sasa tuko tayari kusomea Qur'ani na dua sahihi alizofundisha Mtume alayhi salatu wasalam, na tuachane na habari hii. Tukawaita katika kushika swala, tukawaita katika kushikamana na adhkaru sabahi wal masaa na mengi mengineyo katika mambo ambayo kwamba ni wajibu kwa umma wa Kiislamu kusimama nayo ili kupata ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa pete hizi tukaziweka ayatan wa ibra, kwamba ni mazingatio kwa wale watakaokuja kuwafahamisha kwamba hizi ni vitu muharrama, hazifai kwa Muislamu kuvaa pete za majini, pete za subiani, pete za marohani, pete za mvuto, pete za bahati. Zote hizi ni vitu ambavyo kwamba havifai, ima ziwe ni mfano huu ama ziwe ni pete ambazo kwamba ni chapa msikiti na kito cha zambarau na nyinginezo mbalimbali ambazo kwamba watu wanavaa wakidai kwamba zinaboresha afya zao ama zinatengeneza uchumi wao ama ni pete zenye kutengeneza kazi zao. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Na kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tunafikisha da'wa na itafika raghama anf, hata kama watu wataguda na kuchukia, lakini tunasema pete hizi hazifai kwa mwalimu kupeana kwa umma wa Kiislamu akautoa kwenye akida salama na kuwapeleka kwenye kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, kuna hizi ghasia zingine hizi. Kuna hizi ghasia zingine. Hii ni hirizi. Hii ni hirizi ilikuwa imefungwa kwenye kiuno cha mtoto hii. Ilikuwa imefungwa kwenye kiuno cha mtoto, na hii ilikuwa imefungwa mkononi mwake. Mtoto akawa analia analia takriban miezi mpaka mama yake amekosa afya kwa sababu ya lalama ya mtoto wake juu ya matatizo ambayo kwamba anayo. Mtoto akawa analia throughout, mwili uko moto, akienda hospitali hana kitu. Akienda kupatiwa ghasia hizi mahirizi. Hii ilikuwa mkononi na hii ilikuwa kwa kiuno. Mwenyezi Mungu atusalim salama. Nasi tukamfahamisha vile vile na tukamwambia sasa tukua kijembe hiki hapa, zikate mwenyewe kwa mkono wako, tupatie tuziweke hapa. Kisha mtoto huyu kwa uwezo wa Allah na taufiki yake atakuwa salama na hatolia tena. Ikilia inalia kwa sababu iko njaa, wala haitolia kwa sababu ya mashaitani wakijia, sababu tukusomea dua nzito nzito. Na kwa ukweli tulipomfungua mtoto huyu vitu hivi, wallahi mtoto alianza kutabasamu na alipata usingizi. Kwa wale ambao kwamba wanafuatilia channel yetu ya Kauthar TV wanayo habari, kuna baadhi ya jambo tu, kuna post moja, kuna clip moja tuliposti pale ya mtoto na mama yake tunawafanyia kisomo cha ruqya ya sharia. Naam, ruqya ya sharia. Na mtoto huyu wallahi alipata usingizi, na ndani ya siku moja mpaka siku ya pili mtoto huyu akawa afya yake imerudi vizuri, mwili uko bardin wa salama, bardan wa salama. Na vitu hivi tukavihifadhi ili kuwaonyesha wengineo ambao kwamba wanazo kama hizi waweze kumkabili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na waachane na balaa hizo. Hizi nazo ni za mama mwingine kutoka area za kunaitwa nini huku, barabara hii ya kuelekea Mwangulu, ukiingia barabara hiyo sijui Kibaoni, baada ya kupita TM Mrima huko, kama unaenda Lungalunga kuna sehemu kama unaelekea Mwangulu, alikuwa mama huyu anatoka huko. Sasa alikuwa na matatizo yake ya kishetani, lakini kama amepata magasia mengine haya, amevaa magasia haya. Haya magasia haya tukamwambia hayafai, yatoe na umkabili Allah Subhanahu wa Ta'ala, mkusudie Allah jalla jalaluhu katika balaa zako zote, katika matatizo yako yote, katika majanga yote, mkusudie Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atakusahilishia na mambo itakuwa salama. Mama huyu akawa tayari kutoa ghasia hizi, mahirizi haya, nalifungua mahirizi haya, akawa tayari kuyatoa na kumwelekea Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, na akafanyiwa kisomo, na kwa uwezo wa Allah akaanza kuwa na hali nzuri, na sasa hivi tunavyozungumza, wallahi afya yake iko vizuri. Lao angekuwepo basi mngelimuona katika klipu hii. Nimelifungua hii, naliona hii, nimelifungua ndugu zangu, hili juzi, na hii ni karatasi. Acha tuifungue tuone kwa pamoja sote humu ndani muna nini. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah ya. Humu ndani muna makaunga. Unga unanuka vibaya sana, sijui ni unga gani. A'udhu billah. Hivi ni vituko vya wanga, hivi ni vituko vya watu washirikina, ni vituko vya washirikina. Hebu ngoje tuufungulie hapa, sijui limetiwa nini li jamani. Namna watu wanavyochezewa. Ngoja nilifungue ili karatasi. Aya, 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 hamna lolote huko, muna maandishi maandishi na hivi vijunga junga, sijui vijunga vya nini vya yelo kama mvuje. Hebu ngoja nijaribu kusoma kama nitaona. Limeandikwa maandishi. Ndio tukasema baadhi ya watu wanadai walimu wanawatia watu katika shirki. Mnaliona hili maandishi haya wanawatia watu kwenye masala ya kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala watu hawasaidiki na chochote. Hebu ngoja nijaribu kulitungulia kama nitasoma.
Hii ni aya watabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman wama kafara Suleimanu wama kafara. Yani hapa kuna kizaazaa, kuna kizaazaa, mimi hata sielewi hapa. Kwa hivyo hii ndio hali ambayo watu wanadai kwamba wao ni mashekhe, wanadai kwamba wanatibu watu kisheria, lakini habari ndio kama hii. Allah tusalim salama. Hii ni moja kati ya zile hazma ambazo kwamba nimefungua hapa mbele ya macho yenu, umeona. Naam. Kwa hivyo hii mwisho wake tunaitia motoni hii. Hii mwisho wake tunaitia motoni. Naam, hii naikunda kunda vizuri, hii tunazitia motoni hizi. Haya, kwa hivyo hapa tuko na hiyo uzi ilikuwa imefungiwa nayo, na mimi nilikisha kuifunga ili tuipeleke Jahannam. Jahannam yaslaunaha fabisal masir. Yote hii ni juhudi ya kuhakikisha kwamba watu wanaepuka kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu waepuke kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na watu wamwegemee Allah jalla jalaluhu. Hiyo ndiyo sawa. Dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyokuwa imara. Hii melifunga funga tu ovyo ovyo ili baadaye tuzitie motoni insha Allahu Taala. Kwa nini tunawaambia watu vueni vitu hivi? Kwa sababu wafikie Mola wao Subhanahu wa Ta'ala wakiwa wao wako radhi na Allah jalla jalaluhu, na Mwenyezi Mungu akiwa yupo radhi nao. Hii ghasia zote hizi tunazipeleka kwenda kuzichoma insha Allahu Taala, insha Allahu Taala. Nazitia hapa kwa huu mfuko huu ili tukazichome moto insha Allahu Taala biaunihi wa karamihi. Sasa turudi katika sehemu ya pili, turudi sehemu ya pili tukizungumzia dawa zetu sasa. Badala ya mahirizi tunaweza kutumia dawa hii ambayo tunaiita ghusla, yani kosho. Ghusla ni kosho, ghusla kosho, dawa ya kuoga hii, ama dawa ya kumwagamwaga kwenye nyumba. Utie kwenye maji yaliyosoma Qur'ani. Ukishaimwaga kwenye ndoo ya maji iliyosoma Qur'ani, maji hayo uchanganya na dawa hii na sidr, majani ya mkunazi yaliyopondwa vizuri, majani 7 changanya pale ndani, isomee Qur'ani vizuri, ima na Suratul Baqara yote ama na sura zingine au ayati muqattaati, ama aya mbalimbali za vipande vipande, aya za sihri, aya za hasad na zinginezo. Kisha mtu aoge, ima aoge siku 3 ama aoge siku 5 ama aoge siku ngapi? 7 au zaidi ya hizo, ikiwa ni siku za witri. Basi kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasadi yake itamuondokea, kijicho alichofanywa kitamuishia, matatizo ya kutoshika masomo kwa uwezo Allah atakuwa vizuri. Kama hapati usingizi atapata usingizi, kama ni homa za mara kwa mara atakuwa vizuri kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunasema tadawa ibadallah, enyi waja wa Allah jitibuni, fa inna Allaha lam yanzal daa illa anzalahu shifa alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Mwenyezi Mungu hakuteremsha ugonjwa wowote ila ameteremsha dawa yake. Huu ni mchanganyiko wa madawa fulani ya miti fulani ambayo miti hii tumechanganya pamoja kwa ufahamu aliotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa wengi ambao kwamba wamesaidika na dawa hii. Hii dawa wengi wamesaidika, wengi wamekwenda kusaidika kutumia dawa hii, ikiwa ni baada ya kusomea maji Qur'ani ndoo mzima 20 liters, isomee Qur'ani kisawasawa, kisha dawa hii miminwe ndani ichanganywe vizuri, alafu mtu aoge kama nilivyozungumza kuelezea siku 3, 5 ama siku 7 ama ziada ya hapo mpaka shifa ikamilike biidhnillahi alkarim. Kisha tuko na dawa nambari 2 ambazo kwamba zinafatana kwa ukaribu hizi. Naam, hii ni ya kukoga na hii ni ya haluli fusho ya kujifukiza kwa yule ambaye kwamba anapata babaiko la usingizi, kushtuka usingizini, wanaotafuna meno na habari nyingineyo.
Kuumwa na kichwa ama kisunzi, uoga, mtu anakuwa na uoga wa maajabu, uoga usiokuwa na sababu, mshtuko wa kila wakati, akimtaja mtu anashtuka. Huo ni athari za mashaitani na hasad na kama hivyo. Anajifukiza dawa hii na mtu baada ya masiku insha Allahu taala afya yake inarudi pahali pake, afya yake inasalimika. Tukielezea dawa nyingine ya tatu ni dawa hii ya Tibul Badil au mafuta ya baraka. Mafuta ya baraka, hii dawa ni mafuta mengine mazito yenye habari kubwa, mafuta ambayo kwamba yamebeba sifa kede kede kwa mtoto anayeshtuka usingizini, anayelia hovyo, anayekataa kunyonya, anayechukia chakula. Mpake mafuta haya asubuhi na jioni, utakuwa na mtoto aliyekuwa na afya tele, asiyekuwa na kilio cha ovyo ovyo, asiyebabaika usingizini wala kukataa mlo na maziwa. Karibu sana Kauthar Ruqya Shar'iyya, tukiwa katika barabara ya Shell Beach, New York. Wasiliana nasi kwa nambari ambazo kwamba utazipata katika clip yako hii, nambari zetu za simu za office, ikiwa unawasiliana naye ndugu yako Abu Hasanat, tabibu wa kimataifa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Astaudiukum Allah alladhi la tadhi'u wadai'uhu. Hizi ni baadhi ya madawa konk yale first class katika dawa zilizopo Kauthar Ruqya Ash-Shar'iyya.